Haleluya, Bwana asifiwe. Karibuni sana kwenye ibada yetu ya Jumapili ya leo. Hii ni Jumapili ya mwisho ya huu mwezi wa tano, na hakika Bwana amekuwa mwema sana, na ndiyo sababu hatuchoki kufika mbele zake kumpa sifa zinazomstahili. So nawakaribisheni ninyi nyote mnaotutizama kupitia simu zenu, tunawajieni moja kwa moja kutoka kanisa letu la Bethany Worship Center. Wakaribisheni kwenye ibada yetu ya Jumapili, tukiamini kwamba bado Mungu anatupenda sana, na hiyo tuna kila sababu ya kulisifu na kulitangaza jina lake. Basi ili tuendelee, wacha tumwamini Mungu kwamba achukue usukani atuongoze tunapokuwa mbele zake. Tufunge macho yetu, tuombe, tulitie jina la Bwana. Baba wa uzima, kwa jina la mwanao Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa ajili ya nafasi nyingine ambayo Bwana umetupa. Tukitazama nyuma, twaona jinsi umekuwa mwaminifu kwetu katika mwezi wote wa tano. Bwana, tumeona ukituchunga, umetulinda dhidi ya hatari nyingi, na Bwana twahesabu ni baraka kuwa wazima jinsi tulivyo. Hivyo twatoa sifa za mioyo yetu kwako wewe pekee ambaye unastahili. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Wewe wastahili siku zote Bwana. Usiku na mchana umekuwa Mungu, tukienda tukirudi umekuwa Mungu kwetu, na ndiyo sababu hatuchoki kusimama mbele zako tukisema wewe ni Bwana na hakuna aliye kama wewe. Uinuliwe na uhimidiwe milele. Tunapokuwa mbele zako asubuhi ya leo, pamoja na wengi Mungu wanaokusikiza, Baba, twaomba kwa nguvu zako ututembelee. Nena na mioyo yetu Bwana, zinenee hali zetu ee Mungu, wewe usiyechoka tunapokuita. Hata mchana wa leo twaliitia jina lako, tukijua wewe ndiye msaada wetu wa karibu, wapatikana wakati wa dhiki. Hata sasa Mungu twakiri tumekuona na tutazidi kuuona uaminifu wako. Pokea sifa na heshima na adhama katika muda huu tunapoenda mbele zako kwa kusifu na kukuabudu. Uinuliwe na uhimidiwe, maana wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Kwa jina la mwanao Yesu Kristo tumekuomba tukishukuru. Basi tuwakaribisheni waimbaji wetu watuongoze kwenye kipindi hicho kingine cha kumsifu Bwana na hata kumwabudu, maana anastahili. Asante.
Amen. Ni wakati wa kumsifu Bwana. Tunapomsifu Bwana, tukamsifu kwa mioyo yetu kama tumejitolea, maana Bwana huja na kuketi katika sifa za watu wake. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Ni wakati wa sifa tunaposema Bwana ameinuliwa.
Amen.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Salama Bwana, umeinuliwa, umeinuliwa, kuna kama wewe.
Bwana umeinuliwa, umeinuliwa, hakuna kama wewe.
Ewe Bwana wa mabwana, umeinuliwa, umeinuliwa,
Haleluya, hakuna kama wewe Bwana.
Mfalme kama yeye asubuhi ya leo.
Wewe unatosha, mfalme wa wafalme.
Hakuna baba kama wewe asubuhi ya leo.
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Bwana.
Wewe umekuwa baba tegemeo, umekuwa baba msaada, umekuwa baba kimbilio, umekuwa baba hifadhi.
Wewe unatosha katika maisha yetu Bwana. Kwa hakika hakuna mwingine kama wewe Jehova. Hakuna mwingine ila wewe, mfalme wa wafalme.
Jina lako liabudiwe. Wewe ni mwema sana Bwana, mtakatifu wa watakatifu, tunakusujudia mchana wa leo.
Wewe unatosha katika maisha yetu Bwana. Wewe unastahili, Mungu wa Israeli. Hakuna mwingine wa kulinganishwa nawe Bwana.
Mtakatifu wa watakatifu, twalihimidi jina lako.
Wewe unatosha katika maisha yetu Jehova.
Oh, wewe ni mwema sana, umeinuliwa sana Jehova, jina lako liabudiwe.
There is none but you, Almighty God. Hakuna mwingine ila wewe Jehova. Hakuna mwingine ila wewe Bwana.
Wewe ni mwema sana.
Tunakuinua, tunakuheshimu Jehova.
Haleluya.
You are worthy, you are worthy, Almighty God.
Upokea sifa na utukufu. Oh, haleluya.
Almighty, there is none but you, Jehovah.
Oh, umeinuliwa katika enzi yako.
Hakuna kama wewe Bwana. Umeinuliwa katika enzi yako.
Umeinuliwa katika enzi yako.
Umeinuliwa katika enzi yako.
Umeheshimika katika enzi yako.
Umeinuliwa katika enzi yako.
Umeinuliwa katika enzi yako.
Umeinuliwa katika enzi yako.
Hey, Yahweh.
Wewe ni Mungu.
Oh, Yahweh.
Wewe ni Bwana.
Oh, Yahweh.
Wewe ni Mungu.
Oh, Yahweh.
Wewe ni Bwana.
Hey, Yahweh.
Wewe ni Mungu.
Oh, Yahweh.
Wewe ni Bwana.
Hey, unastahili kuabudiwa wewe. Ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa wewe.
Wewe, Yesu,
Ni Mungu Baba.
Hey, unastahili kupewa sifa wewe.
Unastahili Bwana. Wewe unastahili.
Ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa wewe. Ni Mungu Baba.
Wewe.
Ni Mungu Baba wewe. Ni Mungu Baba.
Wewe.
Ni Mungu Baba wewe.
Yesu
Ni Mungu Baba.
Mwambie Bwana anastahili kuabudiwa.
Wewe unastahili kuabudiwa Jehova.
Mwambie Bwana unastahili kupewa sifa, unastahili kutukuzwa Mfalme, maana wewe ni Baba wa milele, maana wewe ni Baba wa tumaini, wewe ni Baba msaada wa watu wako, wewe ni Baba kimbilio la watu wako, wewe ni Baba hifadhi la watu wako.
Hakuna mwingine ila wewe, mfalme wa wafalme. Wewe unastahili kuabudiwa Jehova, Mungu wa Israeli. Unastahili kuabudiwa maishani mwetu Jehova. Yeah, there is none but you, Almighty God. Hakuna wa kulinganisha na wewe Jehova, Mungu wa Israeli. Yeah, Jehova, tunaliinua jina lako mfalme wa wafalme.
We worship you, our Father. We adore you, our healer.
Hakuna mwingine ila wewe Bwana wa mabwana.
We adore you, our King.
Yeah, we worship your glorious name.
You are worthy of all the praises. You are worthy of all the adoration.
We lift up your name because you are worthy. We glorify your name because you are mighty.
There is none like you, Lord. There is none like you, our healer.
Oh, there is none but you, O Jehovah.
Hallelujah. Msaada wako kwa watu wako, jina lako liabudiwe.
Hakuna wa kulinganisha na wewe mfalme wa wafalme. Wewe unastahili maishani mwetu Jehova.
Twasema wewe ni Mungu Baba, twasema wewe unastahili, twasema wewe umetuwezesha.
Wewe unastahili maishani mwetu, mfalme wa wafalme. Hakuna, hakuna, hakuna mwingine ila wewe Bwana.
Umbali huu tunakiri fadhili zako, umbali huu tunakiri wema wako, umbali huu tunakiri neema yako, umbali huu tunakiri huruma zako.
Oh, I glorify and honor your name, Jehovah. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hey, we worship you, Jesus.
Wewe ni mwema sana, mtakatifu wa watakatifu, wewe unastahili.
I worship you, Jesus. I worship you, Jesus.
Jina lako liabudiwe.
Jehovah, we worship your holy name.
Haleluya. Wewe ni mwema,
Hakuna kama wewe Bwana. Wewe unastahili maishani mwetu Bwana.
umekuwa mwema kwangu, umwaminifu.
Thank you, Jesus. My God and my Father. I worship you, Jesus.
Wewe ndiye pumzi uhai wangu, na kuabudu. Umekuwa mwema Yesu,
Umekuwa mwema kwangu.
Bwana umekuwa Ebeneza.
Wewe umekuwa Mungu pamoja nasi, umekuwa Mungu mwaminifu.
Mshukuru kwa taifa letu. Mwambie Bwana asante kwa ubali tumefika kama Kenya.
Kwa hakika wewe ni Ebeneza.
Mwambie Bwana ni asante kwa ubali nimefika na jamii yangu.
Mpaka hapa tumefika, wewe ni Ebeneza.
Mwambie Bwana ni asante kwa mahali tumefika kama kanisa.
Mahali nimefika, wewe ndio umeniwezesha Jehova. Mahali tumefika kama taifa Bwana, wewe umekuwa Mungu pamoja nasi.
Oh Jehova, umekuwa mwema sana, umekuwa mwaminifu sana, umekuwa msaada wetu, umekuwa kimbilio letu.
Asante kwa ulinzi wako Jehova, asante kwa upendo wako Bwana. Wengi walikuwa wanaona tukiangamia, lakini wewe Mungu umekuwa pamoja nasi.
Tumekuita na wewe umetuitika. Jehova, jina lako litukuzwe. Asante kwa ukuu wako.
As a nation you have been with us, Almighty God.
Asante Jehova, umelikomboa taifa letu.
Tumekuona mfalme wa wafalme.
Oh, tumeona ukuu wako, tumeona uponyaji wa ajabu.
Ni asante ni kwa sababu wewe umekuwa Mungu pamoja nasi. Tumeona Jehova ukiendelea kutubariki, tumeona ukiendelea kutuinua Jehova.
Nani kama wewe? Asante Bwana, neema yako imekuwa nyingi sana.
Hakuna mwingine ila wewe.
Neema yako imetusaidia kuelea juu ya hali hizi.
Kama sio wewe Bwana, hatungekuwa tumefika mahali hapa.
Oh, jina lako litukuzwe.
Kama sio wewe, hatungekuwa tumefika mahali hapa.
Thank you for your grace, oh God. Thank you for your grace, oh my Father.
Ebeneza, wewe unastahili.
Oh, jina lako litukuzwe.
Ebeneza, wewe ni mwaminifu.
Tunasema wewe ni Bwana.
Ebeneza, wewe ni Jehova. Ebeneza, hakuna kama wewe.
Asante Bwana, umehifadhi jamii zetu.
Tunakuabudu, tunakuheshimu Bwana.
Tunasema ni asante.
There is none but you, O Jesus.
Jina lako litukuzwe.
Umekuwa Mungu pamoja nasi, umekuwa wa kutuinua, umekuwa wa kutubariki, umekuwa pamoja nasi Mfalme.
Asante Bwana, maana hata katika mioyo yetu tumaini lako liko ndani yetu. Tunasema ni asante kwa wema na uaminifu wako.
Tunakuinua, tunakuheshimu Bwana.
Asante Bwana, maana wewe ni mwema.
There is none but you, Jesus. Wewe umekuwa Mungu pamoja nasi.
Jina lako litukuzwe. Asante kwa yale yote umetenda.
We worship your glorious name. We worship and honor you, Jehovah.
Asante kwa yale yote utatenda.
Wewe ni Mungu ambaye utakaendelea kututendea.
Jina lako litukuzwe. Haleluya.
Taendelea kuliinua jina lako Bwana.
Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Bwana.
Twaendelea kuliinua jina lako Jehova.
Wewe ni mtakatifu, Baba wa milele.
Ni kwa sababu wewe umekuwa pamoja nasi.
Jina lako litukuzwe.
Kwa hakika bila wewe hatungeweza.
Haleluya. Baba, ni asante hata kwa ajili ya mwezi ambao unapita.
Bila upendo wako hatungeweza Bwana. Ninakuheshimu Jehova.
Tumeona uaminifu wako hata tunapoanza mwezi mpya.
We worship you, mighty God. We honor you, O Jehovah.
Jehova, neema ambayo umetuendesha hata sasa ituendeshe.
Hakuna kama wewe Mfalme.
Jina lako litukuzwe.
Umekuwa Mungu pamoja nasi.
Haleluya.
Tunakuinua, tunakuheshimu.
Oh, haleluya.
Thank you, mighty God.
Yes, you are the Lord Most High.
Thank you, Jesus.
Yes, you are the Lord Most High.
Yes, you are the Lord
Oh,
Most High.
yes, you are the Lord.
Yes, you are the Lord Most High.
Oh, yes, you are the Lord Most High. Yes, you are
Yes, you are the Lord.
Most High.
Yes, you are the Lord Most High.
Yes, you are the Lord.
Yes, you are the Lord Most High.
Yes, you are the Lord Most High. Yes, you are the Lord. Someone sing Most High to Him.
Yes, you are the Lord
Yes, you are the Lord.
Most High.
You are the Lord Most High.
Yes, you are the Lord Most High.
Yes, you are the Lord. Ah, wewe ni Bwana uliye juu. Wewe ni Bwana uliye juu. Wewe ni Bwana,
Wewe ni Bwana
tunakuheshimu, hakuna kama wewe,
uliye juu. Wewe ni Bwana uliye juu.
unastahili sifa zote. Wewe ni Bwana
Wewe ni Bwana Wewe ni Bwana, tunakuinua.
Wewe unatawala kwa amani.
Rafiki wetu wa
Wewe umetamalaki
Wewe ni Mungu
karibu.
Jehova.
uliye juu, juu ya hali zetu, juu ya mataifa, juu ya falme
Oh, we worship you, Lord. Yeah, sendele bala bala boshandala
Kuinuliwa Bwana.
zote.
Wewe ni Jehova, hakuna kama wewe Mfalme.
Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, unayeweza tusiyoyaweza.
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana, hakuna mwingine.
Wewe ni Mungu, tunakuabudu Bwana, tunakupenda Bwana.
You are worthy, you are worthy.
You are the Most High God.
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana uliye juu.
You are the Most High God. Every knee bow.
Hallelujah, we worship you, Jesus.
Oh Jehovah, wewe ni Mungu
Oh, mioyo yetu inatamani
Bwana,
mkuu,
kukuabudu Bwana.
mwenye uwezo ni wewe
jina lako litukuzwe.
Mioyo yetu inatamani
Bwana,
Haleluya.
kuliabudu jina
uliyetukuka ni wewe
Wewe ni Mungu
lako.
Bwana.
mkuu, uwezaye tusiyoyaweza, jina lako liabudiwe.
Wewe ni mtakatifu, hakuna kama wewe. Wewe unatosha maishani mwetu Bwana.
Asante Bwana, asante Mtakatifu, jina lako liabudiwe.
We glorify your name, Jesus. We worship you, mighty God.
Yes, you are the Lord. We worship.
Father, in the name of Jesus, twakuheshimu, twakupa sifa.
Hallelujah.
Tukufu na enzi ni zako, mamlaka, nguvu na uwezo twakupa zote.
Amen.
Asante kwa kibali umetupa Baba ya ibada ya asubuhi ya leo.
Asante Yesu.
Roho Mtakatifu wa Mungu, tunenee in a way that we can understand.
Oh yes.
Let every ear that hears the word receive understanding, knowledge and wisdom, and increase our faith.
Amen. Amen.
We thank you and we bless you. In Jesus' mighty name we pray, and all of us say amen.
Amen.
Thank you very much. In Jesus' name tunawakaribisha kwa ibada hii ya mtandao kwa jina la Yesu. We are so grateful to God for the privilege that he has given us. He's a faithful God. He's a mighty God. He's an awesome God. Tumekuwa na ibada mzuri na wakaribisha wote kwa jina la Bwana, and our message has been family altars. Tulifanya part 1 wiki iliyopita na tutamalizia part 2 siku ya leo. Madhabahu ya jamii. Tunasoma maandiko katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, mlango wake ni wa 6 mstari wa 4 hadi mstari wa 9. Deuteronomy chapter number 6 verses 4 to verse 9. Deuteronomy chapter number 6 verse 4 to 9. Tunaongelea kuhusu madhabahu ya jamii. Tulisema madhabahu ya jamii ni mahali ambapo jamii hukutana kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Neno la Bwana linasema hivi: Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord. Verse 5. And thou shalt love the Lord thy God with all thine heart, and with all thy soul, and with all thy might. Verse 6. And these words which I command thee this day shall be in thine heart. Verse 7. And thou shalt teach them diligently unto thy children, and shalt talk of them when thou sittest in thine house, and when thou walkest by the way, and when thou liest down, and when thou risest up. And thou shalt bind them for a sign upon thine hand, and they shall be a frontlets between thine eyes. And thou shalt write them upon the posts of thy house and on thy gate. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba Waisraeli wakaambiwa na maneno haya ambayo mumesikia kutoka kwangu. Musa akawaambia, Mungu anatamani tuweze kuyafundisha kwa watoto wetu. Tukasema madhabahu ya jamii ni mahali ambapo jamii hukutana pamoja kama familia kwa sababu ya kukutana na Mungu. It is a place of intimacy and communion with God. Tukasema benefit za family altar. Kwa nini tuwe na madhabahu ya jamii? Madhabahu ya jamii is a place of fellowship. It makes the family come together to study the word of God, to pray and to worship. Inafanya jamii ije pamoja, waweze kuabudu, kuomba na pia waweze kuwa na kusoma neno na kumtukuza Mungu. Jambo la pili tukasema ya kwamba ni mahali ambapo watoto hufundishwa ama huonyeshwa na huelekezwa katika hofu ya Mungu. Madhabahu ya jamii inasaidia watoto kutembea katika hofu ya Mungu. Ni mahali pia ambapo watoto wanafundishwa mienendo ya Kikristo kutoka kwa wazazi na watu wa jamii.
Na maandiko inasema ya kwamba tumfundishe mtoto jinsi impasayo, na atakapokuwa mkubwa hataiwacha. Jambo lingine tukaona ni kwamba katika madhabahu ya jamii ni mahali ambapo familia huja pamoja ili kunena na Mungu. There are times when a family needs to speak and talk or communion with God. Madhabahu ya jamii ni mahali jamii hukutana na lengo lao huwa ni kuongea na Mungu. Ni mzuri sana jamii kukutana pamoja ili waweze kuongea na Mungu. Tunaona mfano wa wanafunzi wa Yesu Kristo wakikutana pamoja na wakimwambia Yesu, tufundishe kuongea na Baba. Ni vizuri kwa sababu ni jambo mzuri. It is also at the same part, ama mahali hapo kwa madhabahu ya jamii ndio maroho ambayo husumbua jamii hupambanwa nayo. It is the place where we fight evil spirits and challenges of the family. Jamii huwa na changamoto, kila jamii huwa na challenges zake, na madhabahu ya jamii hutengeneza mahali pazuri pa kupambana na maroho. Unakuta jamii zingine zinaumia na maroho ya umaskini, maroho ya shida, lakini watu wanapokutana pamoja kama jamii wanapambana na hizo roho mpaka wanazishinda kwa utukufu wa jina la Bwana. Ni mahali pia ambapo nguvu za Mungu zinaachiliwa. It is in the family altar that we see the release of the power of God. Tunaona katika jamii ya Ayubu akiachilia nguvu za Mungu juu ya jamii yake, mpaka shetani anatoa ushuhuda, anasema sijawahi ona jamii kama hii kwa sababu inalindwa. Akaambia Mungu ya kwamba umeweka ua lako ama ukuta umezunguka hiyo jamii. Kumbe madhabahu ya jamii, Ayubu alikuwa anatoa dhabihu kwa Mungu kila wakati kwa ajili ya jamii yake, na kwa sababu ya hiyo madhabahu yake ikawa inanenea jamii yake. Hakuna wakati ambapo shetani alipata nafasi ya kuingia kwa hiyo jamii. Madhabahu ya jamii inaleta ulinzi kwa familia. Na tukaona ya kwamba madhabahu ya jamii ni mahali pa kutubu na ni mahali pa kusameheana. It is a place of repentance and a place of asking for forgiveness and healing. Maana maandiko inasema msije mkakubali jua ikatua ama mkakubali kuachana jamii usiku kabla hamjatengeneza mambo yenu. Kwa hivyo jamii, katika madhabahu ya jamii ni mahali watu wanaombana msamaha, ni mahali watu wanapata kupona kwa jina la Bwana. Tunaona Petro katika waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 3 mstari wa 7 tukiambiwa waume mchunge sana vile mnavyokaa na wake zenu, kwa sababu inatakikana tukae nao kwa hekima. Jina la Bwana litukuzwe. Na tunapokaa na wao kwa hekima, tunagundua ya kwamba ni vizuri sana tuweze kukaa na wake zetu ama na familia zetu vizuri. Tukaona ya kwamba ni mahali ambapo ni pa kumsikiza Mungu. It is a place where the family comes together to hear God. It is a place where the family comes together to hear God. Na leo nataka niendelee kutokea hapo ya kwamba the family altar is a place of repentance, forgiveness and healing. Let's read the book of 1 Peter chapter 3 verse 7. Inasema, likewise you husbands. Nasoma waraka wa Petro mlango wa kwanza, mlango wa 3, 1 Peter chapter 3 verse 7. Inasema, likewise you husbands dwell with them, that is with your wives, according to knowledge, giving honor unto the wife as unto the weaker vessel, and as being heirs together of the grace of life, that your prayers be not hindered. Tunaona ya kwamba wanaume wanaambiwa katika jamii maombi inaweza kuzuiliwa, na maombi inaweza kuwa mtu unaomba na haiendi pahali. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wameharibu pale katika madhabahu ya jamii. That is why madhabahu ya jamii ni muhimu sana, kwa sababu inasababisha watu wawe na msamaha. My fellow men, let me tell us ya kwamba tusipokuwa in good terms with our wives, our prayers will not be answered. Likewise, our sisters, when you are not in good terms with your husband, your prayers will not be answered. Hivyo hivyo watoto, vijana, if you are not in good terms with your parents, prayers will be hindered. Maandiko inasema ya kwamba na tuchunge sana, kwa sababu maombi hayatajibiwa. The family altar ni mahali ambapo panaleta watu waweze kuombana msamaha. Ni mahali panahitajika kabla watu hawajaomba, kabla watu hawajafanya hiyo ibada ya jamii pamoja, watu waweze kusameheana, kuweze kuwa na uponyaji, kwa sababu kama watu hawaelewani ni vigumu waombe pamoja. Kama watu hawaelewani ni vigumu sana wakae pamoja walisome neno, kwa sababu the word of God is a double-edged sword. Inakata kuwili, ina pierce through the heart, Itaambia mtu, wewe ulifanya makosa, wewe haukufanya vile unavyostahili. Kwa hivyo madhabahu ya jamii ni mahali ambapo tunahitaji kukutana kwa sababu ya watu kupatana ama kulete reconciliation. Jamii, watoto na wazazi waweze kusameheana. Kama kuna mtoto alifanya makosa, hapo ni mahali pa kumrekebisha, kumwambia neno la Mungu linasema jambo hili na hili si sawa, na watu wanaombana msamaha so that family life may continue. Praise the name of Jesus. It is also a place whereby atmosphere ya miracles, signs and wonders inakuwa created in the family. The family altar creates an atmosphere of signs, wonders and miracles. Inaongeza ile spiritual strength ya family, inaongeza ile uwezo wa Mungu kutembelea hiyo jamii na kufanya miujiza na ishara. Kwa sababu gani? Wakati watu wanapokutana pamoja, remember the Bible says in Psalms 22 verse 5, Psalms chapter 22 verse 5, ya kwamba God dwells in the praises of his people, ya kwamba Mungu anaketi katika sifa za watu wake. Na kama jamii inasifu, uwepo wa Mungu unashuka, na mahali uwepo wa Mungu ulipo, hapo kuna miujiza, hapo kuna ishara, na hapo kuna mambo makubwa ambayo Mungu hufanya. Miujiza inatendeka wakati jamii inakutana pamoja. Maandiko inasema hivi katika Acts chapter 10 verse 1 to 4. Tunamuona mtu aliyekuwa anaitwa Kornelio. Bible inasema in Acts chapter 10 verse 1 to 4, there was a certain man in Caesarea called Cornelius, a centurion of the band called the Italian band, a devout man and one that feared God with all his house, which gave much alms to the people and prayed to God always. He saw in a vision, evidently about the ninth hour of the day, an angel of God coming into him and saying unto him, Cornelius. And when he looked on him, he was afraid and said, What is it, Lord? And he said unto him, Thy prayers and thine alms are come up for a memorial before God. Bible inasema he was a devout man, verse 2. He was a devout man that feared God with all his house. Yeye na nyumba yake walikuwa wanamhofu Mungu, na kwa sababu ya kumhofu Mungu, hiyo jamii iliona malaika akiwatembelea. God visited them. There are signs and wonders that happen in families ambazo hukutana pamoja. Wakati jamii huwa pamoja, they receive divine assignments. Hallelujah. Katika madhabahu ya jamii, hapo ndiyo Mungu hupatia jamii a divine assignment. Tunaona huyu mtu akiambiwa ya kwamba Mungu akimtembelea akimwambia kuhusu Paulo. Kwa sababu gani? Yeye alikuwa ametengeneza madhabahu ya jamii katika ile area aliyokuwa anaishi. This one made me to come to realize ya kwamba Mungu huangalia jamii in a certain location. God looks at the altars of families. Wakati Mungu anataka kutenda mambo, yeye hutafuta watu waliomjengea madhabahu na Mungu akaweza kuwatumia. Tunamuona Kornelio akitumiwa na Mungu kwa sababu yeye alikuwa ametengeneza madhabahu ya jamii kwake. Watu wa Mungu, ningependa niwaambie ya kwamba ni vizuri kusimamisha madhabahu ya jamii, kwa sababu madhabahu ya jamii yakipata kibali mbele za Mungu, inapatikana divine assignment. Mungu anapitisha kazi yake na mambo yake kwako katika jina la Yesu. Na kuombea wewe ambaye unanisikiza hapo nyumbani ya kwamba hiyo madhabahu uendelee kuitia nguvu, kwa sababu that altar will attract the divine assignment ya Mungu kwa ajili ya kazi yake in the name of Jesus. Endelea kuchunga hiyo madhabahu, kwa sababu kama vile Kornelio alichunga uhusiano wake na Mungu pamoja na jamii yake, wakati Mungu alitaka kuhudumia Waisraeli alimtumia na akaweza kutuma malaika kwake katika jina la Bwana. Jambo lingine kuhusu madhabahu ya jamii ni ya kwamba tunaona madhabahu ya jamii ina promote unity, harmony and love in the family. Inachangia kuleta umoja, ushirikiano pamoja na ile utulivu kwa jamii. Inaleta watu kutulia. Katika Zaburi ya 133 mstari wa kwanza hadi wa tatu, maandiko inasema ya kwamba Psalms 133 verse 1 to 3, behold how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity. It is like the precious ointment upon the head that ran down upon the beard, even Aaron's beard, that went down to the skirt of his garment, as the dew of Hermon, and as the dew that descended upon the mountains of Zion. For there the Lord commanded the blessings, even life forevermore. Tunaona ya kwamba katika mahali palipo na umoja, maandiko inasema ya kwamba katika Zaburi 133 hapo Mungu ameamrisha baraka. Jina la Bwana litukuzwe. Kumbe katika madhabahu ya jamii, kwa sababu hapo ndio watu wanakuja pamoja. Madhabahu ya jamii ndio mahali kila ndugu anakutana na dada yake, wazazi wanakutana na watoto. Hapo wakati jamii inakaa pamoja, wakati jamii inapiga magoti pamoja, wakati jamii inashikana mikono pamoja, wakati jamii inanyenyekea mbele za Mungu pamoja, kusoma neno, kuomba na kusikiza sauti ya Mungu. The Bible says in Psalms 133, there where people are united, God has commanded a blessing. I want to tell us today ya kwamba jamii ambazo ziko pamoja, kuna baraka ambazo Mungu ameachilia kwenu. Receive those blessings in Jesus' name. Receive that grace in the name of Jesus. Tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kukaa pamoja. Usichoke wakati unapoona shetani anataka kuingia kuharibu umoja na ushirikiano wa jamii, tukatae kabisa. Wazazi, wakati unaona kuna mtoto anataka kujifanya kwenda kulala mapema, kataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Leta jamii pamoja, kwa sababu wakati jamii inaomba pamoja, maandiko inasema in Psalms 133 ya kwamba hapo Mungu ameamrisha baraka. Usikubali ya kwamba shetani aingilie hiyo jamii, awaweke kando wale ambao unaishi na watu hata wafanyikazi, usiwadharau, walete pamoja. Let there be prayer. Raise up an altar that everybody anakuja pamoja kwa ajili ya kumsikiza Mungu. Na maandiko imesema hapo Mungu anaamrisha baraka. I pray that you receive those blessings in the name of Jesus. Kwa sababu ya kukaa pamoja, madhabahu ina nguvu. Haleluya! Madhabahu ina nguvu, madhabahu ina uwezo, inaweza kufanya mambo yakabadilika. That is the other benefit that we receive. There is where there is unity, there is commanded blessings. Mungu ameamurisha kwa sababu watu wanakutana pamoja kumtukuza yeye. Haleluya! Madhabahu ni ya dhamana. Kuna watu wana madhabahu ya uchawi kwao, lakini sisi tunainua madhabahu ya Mungu, tunainua madhabahu ya Kristo Yesu, maana madhabahu ni mahali watu wanakutana na Mungu. Naomba jamii yako isimame, iwe na mahali imetengeneza, iwe inaweza kuwa hata mnakutana kwa sitting room. Na I want to encourage couples waliooana, inueni madhabahu hata kwa bedroom yenu, where you can kneel down together as a couple, muweze kuita Mungu kwa sababu ya watoto wenu. Wengine mnasema watoto wetu wamekuwa wakubwa, sasa wameenda maisha yao, lakini wacha nikwambie, maombi yako na mke wako, maombi yako na mume wako, mkiwa wawili, mnaposhikana na kuinua madhabahu hata kwa hiyo bedroom yenu, mnapiga magoti na kusema, Mungu, tunaachilia baraka kwa watoto, tunaachilia ulinzi na neema. Ninaona mkiinuliwa kama vile Ayubu alivyofanya. Yeye alitoa dhabihu, watoto wake hawakukua, walikuwa wanasherehekea kwingine na kufanya mambo yao, lakini maandiko inasema ya kwamba Mungu akatengeneza ukuta. Watoto hao wakiwa mahali walikuwa na ukuta. Nataka niongee na wewe ambaye watoto wako wanaishi mbali. Madhabahu ya jamii italinda watoto wako walio nchi za nje. Madhabahu ya jamii itabariki watoto wako wanaoishi mbali, wale wameoa na kuolewa. Una uwezo wa kuwasimamisha mbele za Bwana, ukasababisha neema na ulinzi wa Mungu na baraka za Bwana zikawa juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Usichoke kutia madhabahu nguvu, inuka na uweze kuitia nguvu. Watoto wanaosomea mbali, wazazi wawainue mbele za Bwana. Usimamishe hiyo madhabahu, kwa sababu madhabahu is a symbol of our nearness to God. Hallelujah. Ati madhabahu ni mahali pa kuonyesha Mungu ako karibu na hii jamii. Jamii nyingi zimeweka Mungu nje, lakini madhabahu ya jamii inafanya Mungu anakuwa part of that family. An altar is a place of prayer. Ni mahali watu wanakutana kama jamii kuomba. It is a place where we meet to worship God.
Ukiangalia watu wale ambao hawamwabudu Mungu, wanaabudu miungu yao, utakuta wameiweka katika sehemu fulani ya nyumba zao, na hapo mahali wamechunga sana. He, Wakristo tuamuke, tuache kushindwa hata na watu ambao ni pagans, wanatenga mahali. We unajenga nyumba, jengea Mungu hata mahali ambapo ni pa kumwabudia, a room that is special where people go and meet with God. Hallelujah. Ni mzuri ya kwamba unatenga wakati. Angalia wanabiashara ambao huabudu miungu, wao huenda wakaipatia nafasi ya kwanza, ati kabla hawajafanya biashara zao, kwanza wanaheshimu miungu yao, wanaenda kwa hiyo madhabahu wakiwa kama jamii, wanaitolea sadaka, wanaiteketekezea ubani, wanaitolea dhabihu. Ni kwa sababu wanajua madhabahu inanena. Nataka niongee na we mtu wa Mungu ya kwamba ujue madhabahu inaongea. It is a place of contact. Ni mahali pa kukutana the physical and the spirit world. Ni mahali ambapo ulimwengu huu wa mwili unakutana na ulimwengu wa mwili wa roho. It is a place where we come to communicate with the spiritual powers. Ni mahali ambapo jamii inaweka mambo yote kando, inasema sasa sisi kama jamii tunataka tuongee na nguvu za mbinguni, tuongee na Mungu kuhusu watoto hawa. Tunakataa ulevi kwa hii jamii, tunakataa mambo mabaya kwa hii jamii, tunainua nguvu za Mungu, tunakataa divorce, tunakataa watoto kuingia kwa usherati, tunakataa magonjwa, na kuambia madhabahu ya jamii na uwezo na nguvu ya kuita mbingu na ikashuka kwa jina la Yesu. Maana maandiko inasema where two or three shall be gathered in my name, Mungu anaahidi, inasema ya kwamba I shall be there together with them in Jesus name. Ni mahali ambapo watu huenda kufanya maagano. The family altar is a place where the family make covenants with God. Ni mahali wanakutana wanasema sisi kama jamii tumeamua tutatumikia Mungu. Kama jamii tunatangaza wewe ndiwe Mungu wa jamii hii. It is a place where the family meets together and declare the lordship of Jesus Christ in that family. Wanainua bendera ya Yesu, wanasema kwa hii jamii tunatangaza Yesu wewe ndiwe Bwana. Kwa hii jamii tunatangaza ya kwamba wewe ndiwe mfalme. Ni mahali jamii inakutana kusema Mungu, sisi kama jamii tumetangaza hatutaishia miungu, lakini tutakuishia wewe Yesu Mwokozi peke yako. Hapo ni mahali watu wanakutana, wanabarikiwa. The blessings are connected with the altar. Wapendwa, maisha mazuri ya Ukristo iliyobarikiwa iko na misingi yake katika madhabahu. Madhabahu ni msingi ya watu kubarikiwa. Tunaona watu wa Mungu wakimjengea madhabahu, kina Ibrahimu, Isaka, Yakobo wanajenga madhabahu kwa ajili ya kumtukuza Mungu, na kwa sababu ya hiyo madhabahu yale yananena. Nataka niwaambie wapendwa, kile kitakachosimamisha madhabahu ya jamii ni maombi, ni kusimama sana na kumtafuta Mungu. Jamii ije pamoja imlilie Mungu. Kama vile wao hukutana pamoja kuona kipindi, wakutane pamoja kumuinua Yesu. The altar is a place of divine encounters. Ni mahali ambapo ukiona kama Kornelio walikutana na kutelewa na Mungu. Ni mahali ambapo inaweza kudecide destiny za watu. Madhabahu ni mahali ambapo inaweza kutoa utasa na ikalete uhai kwa nyumba ya watu wa Mungu. Hallelujah. Ni mahali ambapo mkono wa Mungu unaweza kuinvitiwa mpaka ukaanza kufanya kazi. Jina la Bwana litukuzwe. Nataka niseme hivi ya kwamba madhabahu inahitaji kutiwa nguvu. A few things that make the family altar strong. Nini inaweza fanya madhabahu ya jamii iwe na nguvu? Mambo machache, moja yake ikiwa ni sacrifice. Sacrifices inafanya madhabahu iwe na nguvu. Ukiona katika historia ya Agano la Kale, maandiko inasema Mungu alitengeneza mahali pa kukutana na Waisraeli, paliitwa hema ya kukutania, tent of meeting ama tabernacle. Pale palikuwa na madhabahu mbili. Madhabahu ya kwanza ilikuwa kule nje, iliitwa altar of burnt offering ama madhabahu ya kuteketeza. Ilikuwa inaleta msamaha wa dhambi.
Kisha ukiingia the holy place, kulikuwa na madhabahu ingine ambayo iliitwa the altar of incense, madhabahu ya kuteketeza. Madhabahu ya nje ilikuwa ya kutoa dhabihu. Ni kwa sababu Mungu alitaka kabla hajafika mtu kuongea na yeye, ilikuwa kanisa ilikuwa imegawanyishwa mara tatu: the outer court, the holy place na holy of holies. Ya kwamba Mungu alijua kabla mtu hajafika kwa holy of holies, kabla hajaongea na Waisraeli, ilikuwa kwanza mtu afike kwa burnt offering, offering ya sacrifices, mahali pa kujitoa. Ya pili aende mahali pa maombi, the altar of incense, ipate kuwa manukato mapuani mwa Mungu, asikie hiyo harufu mzuri. Lakini kwanza ilikuwa ni the altar of sacrifice. Wapendwa, kile kitatia jamii, madhabahu ya jamii nguvu, jambo la kwanza ni sacrifice. Hallelujah. It is good that we offer ourselves, we sacrifice to God. Why? Because sacrifice is key to supernatural anointing. Wakati watu wana sacrifice, kuna uwepo mwingi wa Mungu hushuka, kuna nguvu za nyingi za Mungu ambazo hushushwa. When people sacrifice to God, huwa inaachilia nguvu. There is power that is released when we sacrifice to God. The other thing about sacrifice, it is key to divine wisdom. Hekima ya Mungu inawachiliwa wakati watu wana sacrifice. Wakati Solomon alisacrifice kwa Mungu, alienda akajengea Mungu nyumba yake, akajenga madhabahu, akasacrifice, Mungu akaachilia wisdom. Madhabahu ya jamii inaweza sababisha wisdom ikawa kwa jamii kwa sababu ya sacrifice. Maandiko inasema wakati Suleimani alitoa hiyo dhabihu, it attracted the presence of God. Kwa hivyo madhabahu inapotoa sacrifice, inaleta the presence of God, it attracts the presence of God. Mungu akamwambia Suleimani pia, I will make you prosperous and wealthy. Kumaanisha madhabahu inayotoa dhabihu inaleta prosperity, inaleta wealth kwa jamii. Hallelujah. Wakati watu wanapotoa sacrifice, kunakuwa na ushindi mkubwa. Tulimuona mtumishi wa Mungu Gideoni alipomjengea Mungu madhabahu, madhabahu hayo yalinena, yakaondoa maadui na jamii ikapata nguvu za Mungu. Hallelujah. Wapendwa, jambo la pili ambalo tunahitaji ili madhabahu yetu ya jamii iwe na nguvu ni utumishi. Service. When we serve God as a family, it strengthens our altar. Kwa hiyo madhabahu ya jamii, Mungu atumikiwe. How are we going to serve God? Others serve God with their gifting in praise, in worship. We serve God with our gifting in that family altar. Vipawa vitumike. Kuna watu ambao hutumikia Mungu kanisani peke yake, lakini nyumbani wana sauti mzuri, hawawezi wakaimba. Wana kibali ya kutumika lakini hawatumiki. I am here to encourage you. Strengthen the family altar. When you serve God with your gift in the family altar, when we serve God, it strengthens the altar. Hallelujah. Hiyo madhabahu ya jamii inatakana itiwe nguvu kwa tithe, kwa kutoa fungu la kumi. Jamii inakutana inaamua. Ninaona jamii moja ya mtu anaitwa Anania na Safira, walikuwa na madhabahu ya jamii, lakini wao walifanya makosa, hawakutoa kwa uaminifu. Katika madhabahu ya jamii ni vizuri kutiana moyo ya kwamba sisi kama jamii tuwe watu wa kumtolea Mungu fungu lake la kumi kwa uaminifu. Tumebarikiwa na ng'ombe 10, mmoja ni wa Mungu. Sisi kama jamii tutaipeleka kwa nyumba ya Mungu. I tell you, when the family comes together and then they take the sacrifice to God, it is acceptable. Hallelujah. It strengthens that family, because the Bible says in Malachi chapter 3, when people offer their tithes and they pay their tithes to God, maandiko inasema God rebukes the devourer. Naomba kwa jina la Yesu, Mungu arebuke devourer kwa hiyo familia yako katika jina la Yesu. Continue being a faithful tither and God will fight your battles in Jesus' name. The other thing ambayo ina strengthen altar ni offerings, sadaka. Maandiko inasema ya kwamba Kornelio akawa anaomba na kutoa sadaka. Akaambiwa Sadaka yako unayotoa, kuna aina nyingi za sadaka. Sadaka kutoa kwa sababu ya wasiojiweza, sadaka ya kutoa kwa sababu ya shukrani. Maandiko inasema Kornelio akaambiwa, na sadaka yako imepata kumbukumbu mbele za Mungu. Naomba Mungu aangalie sadaka ya hiyo jamii na aweze kutambua ya kwamba hii familia inakubalika mbele za Mungu, kwa sababu wao hushukuru Mungu kama jamii. Wanasema mwaka huu Baba umetuonekania, mwezi huu umetusaidia, tutapeleka hii sadaka mbele za Bwana kama jamii, tukisema ni asante, tukikushukuru Mungu wetu. Wapendwa, wakati mambo kama hayo hutendeka, mbingu husikia na urespond, na madhabahu ya hiyo jamii inatiwa nguvu. Utapata protection ya Mungu. Ninaona watu wakiwa kama Ayubu, wakiinua sadaka zao mbele za Bwana. Maandiko inasema kila asubuhi Ayubu aliamka na mapema akatoa dhabihu yake kwa Bwana kwa ajili ya jamii yake, na kwa sababu ya hiyo jamii ikapata ulinzi. Shetani hakuivamia kwa sababu sadaka aliyokuwa anatoa ilikuwa inanena. Mungu wetu asikie kilio chako kwa jina la Yesu. Lile lingine linalotia madhabahu nguvu ni sifa. When we praise God, when the family comes together to worship and praise the Lord, I tell you the altar is strengthened because God dwells in the praises of his people. Psalms 22 and verse 5. Wakati jamii inamsifu Bwana, inamtukuza Bwana, inamwimbia Mungu, inachukua nafasi, familia inachukua vitabu vya nyimbo, inasema sasa ni wakati wa kumwimbia Bwana. Kila mtu anachukua kitabu chake, wengine wanafungua simu zao wanaimba, Mungu wetu tuwakuheshimu. I tell you those are things that touch heaven. Hiyo ni vitu ambayo inafika mbinguni. Baba anaona akiwa mbinguni ya kwamba hii jamii imetulia. It is quiet. Nothing is going on in that family. All businesses have been shut for 15 minutes, for 10 minutes, for 20 minutes, for half an hour. This family is dedicating their time to God. And finally, prayer strengthens the family altar. Jamii inapopiga magoti, baba pale kando, watoto hapo kando, wengine wameinua mikono, rasoketayaba, wanaita mbingu wakiwa kwa family altar. Jehova, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtawala, wewe ni mwenye uwezo, wewe ni Mungu, tawala jamii yetu. Akatotatuliza tayaba. Ninaona madhabahu ikishukiwa na moto. Maandiko inasema wakati ambapo Eliya alimjengea Mungu madhabahu, akainua jina la Bwana, moto ukashuka. I am here to tell us today there is fire that is coming upon every altar ambayo Mungu ametengenezewa. Wakati huu wa corona, watu watakaa nyumbani ndio, lakini ninaona Mungu akipachilia neema, moto ikiwaka kwa jamii, moto ikishuka na ikiangamiza vita ambavyo jamii wamekuwa wakipigana. Maandiko inasema wakati Eliya alipotoa dhabihu, moto ilishuka, manabii wote wa Baali wakaangamia. Ninaona magonjwa ya jamii ikiangamia, ninaona shida za jamii zikiangamia, ninaona matatizo ya jamii yakiangamia. In the mighty name of Jesus. Kuna jamii zililaaniwa, tunatengeneza madhabahu ya Mungu siku ya leo. Ratoseka ina mashata ya ndaba, na roho zilizowachiliwa za ufisadi, roho zilizowachiliwa za uchawi, roho zilizowachiliwa za watu kuachana, tunazikataa hizo roho za divorce katika jina la Yesu. Wakati dhabihu zinainuliwa na jamii, moto inashuka, moto inashuka. Naomba dhabihu yako ikubalike ili moto wa Mungu ushuke uangamize shida zote, magonjwa ya jamii yaondoke in the name of Jesus. Barrenness itoke kwa hiyo kazi kwa jina la Yesu. Watu kuwa nyumbani hawabarikiwi, hawaendi popote, kazi ni kufutwa na kurudi nyumbani. Makotena biashaina rabakokudina sataya. Natangaza kwa jina la Yesu, madhabahu ya jamii iendelee kuinuliwa na Mungu wetu atatupigania in the mighty name of Jesus. Tunapoomba Bwana utusikie. Naomba na wewe uliye pale unasema, Bwana, Mimi natamani madhabahu ya kwangu itiwe nguvu. I just feel the anointing to release that grace over your family. Ila soya maita ndarabu. Naweza inua tu mikono yako hapo nyumbani, popote ulipo, in the mighty name of Jesus, receive that grace. Father, achilia anointing ya kustrengthen jamii. Mwingine yako katika jamii ambayo haijaokoka. I pray for the grace of God to come upon you this Pentecost day. Ishuke kwako, ikutie nguvu, ikusaidie this Pentecost Sunday, ili wewe uweze kusimama na madhabahu ya hiyo jamii itiwe nguvu. In the mighty name of Jesus. Those that are unwell, Father, we pray for healing upon them in Jesus' name. We ask you to release the grace and the power of the Holy Spirit to raise up a standard in our families and in our homes, in our businesses and in our working places. Thank you so much, oh God. Naona Bwana wewe ukitenda mambo kwa jamii zilizotengana. Madhabahu haya yanapoinuliwa, Bwana naomba urejesho. Naomba urejesho. Naomba urejesho. Kuna watu wako na uoga, hawajui waanze wapi. Father, strengthen them. I pray in the name of Jesus. We thank you and we bless you. We pray for our nation, Kenya. We thank you for the great things you are doing. This nation is in your hands. The devil has no power and authority. All the schemes and plans of the evil one will not prevail. Let the blood of Jesus, which speaks better things than the blood of Abel, speak in our nation in the name of Jesus. We thank you, Father, and we give you praise. In Jesus' mighty name we pray. Singependa nifunge ibada hii bila kukupatia nafasi ya kupeana maisha yako kwa Yesu. Yuko pale, sema mimi sijaokoka. I want to give you an opportunity to give your life to Jesus. Repeat after me, say, Lord Jesus, I give you my heart. Be my Lord and my Savior. From today, I repent of my sins. Forgive me in Jesus' name. I want to pray for you. Father, thank you for those who have prayed this prayer. Bless them, keep them and protect them for the glory of your name. In Jesus' name. Ni vizuri kutoa sadaka yako hata ukiwa hapo. Nataka tuombee sadaka kwa jina la Bwana, kwa sababu hata kama tuko nyumbani hatuendi kanisani, kutoa ni mzuri. Kanisa lako liko na pay bill, kanisa lako liko na account, kanisa lako liko na treasurers. Ni vizuri kutoa na ita strengthen madhabahu ya jamii yako. Your tithes and your offerings, they all belong to God. They speak on your behalf in Jesus' name. Tuombe. Baba, asante kwa sababu ya sadaka zetu. Tunapozitoa twaomba zikubalike mbele zako. Ubarikiwe na utukuzwe Mungu utupeaye. Bariki kazi ya mikono ya kila mmoja. Inua biashara, inua watu katika jamii na kwenye kazi, na ulinde vyote tulivyo navyo. Thank you for your giving us a hundredfold, 60 and 30, for the glory of your name. Be exalted and be glorified. In Jesus' name we pray. Thank you very much for taking your time na kuwa pamoja nasi katika ibada hii. Nashukuru Mungu until we meet again. God bless you. I love you. Wonderful time to be together. Bless you in Jesus' name. Bye bye.